Mimi naitwa John Abihudi Mkumbo, meneja wakala wa barabara mkoa wa Dar es Salaam. Moja ya majukumu tulionao katika mkoa wetu ni majukumu ya matengenezo ya barabara, majukumu ya ujenzi wa barabara mpya. Pamoja na majukumu hayo, pia tunayo majukumu ya ulinzi wa barabara hizi kwa kutumia mizani. Tunayo majukumu ya kupima ubora wa matengenezo ya barabara, ubora wa ujenzi na hata kwa wateja wa nje kwa ajili ya kupima ubora wa kazi zao zinazohusiana na barabara au majengo, kwa maana tuna maabara ya upimaji. Tunahusika pia na kutoa elimu mbalimbali kuhusiana na hifadhi ya barabara, hii ikiwa na maana tunafanya kazi ya kulinda eneo la barabara, na katika mkoa wa Dar es Salaam ziko barabara mbalimbali zikiwa na tofauti ya uhifadhi wake. Mkumbuke kwamba mwaka uliopita wa fedha kuanzia mwezi Novemba, Disemba, Januari mpaka mwezi Juni tulikutana na mvua kubwa na maeneo mengi sana yaliathirika katika mkoa wa Dar es Salaam. Tunafahamu kule Mpiji, najua mradi wa daraja ulikuwa hujaanza, lakini tulilazimika kujenga daraja la muda na tumelijenga sisi kama TANROADS, na nadhani wananchi wanaendelea kupita sasa hivi kwa magari, wanapita na kwa miguu.
Naitwa Mchungaji Steven Kibiki, ni mchungaji wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Jimbo la Kaskazini. Nipo kituo cha Spiritual Center au mtaa wa Kiharaka, ng'ambo ya huu mto. Na kwa historia ndogo au kwa muda mfupi ambao nimekuwepo kwa eneo la mto huu ambao umekuwa ukisumbua sana sana wakazi wa Kiharaka, Kiembeni, Tungutungu kwa sehemu, lakini pia Minazi Minane. Ni mto ambao kwa kweli umeleta shida kubwa sana kabla ya kuweka hili daraja. Wakati mwingine walikuwa wanajaribu kuweka madaraja madogo yanavunjika, wanaweka mpaka mitumbwi ya kuvushia watu, watu wengine wamepoteza vitu vyao. Kuna wakati fulani hivi nilijaribu kupita nikiona mama akiwa anapotelewa na mboga yake anayotoka kule Kiembeni kuelekea huku Mbweni kwa ajili ya kufanya biashara. Kwa hiyo walikuwa wakipata shida sana. Lakini baada ya kuja kuweka hili daraja ilikuwa msaada mkubwa sana sana sana. Imekuwa msaada mkubwa kwa maana ya au wanaopita kwa magari, lakini pia hata wale wapita kwa miguu imewasaidia kwa sehemu kubwa sana. Na kitu ambacho sasa hivi unaweza ukaona tena ng'ambo ya pili huku Kiembeni na Kiharaka kwamba watu wanaanza kuongezeka zaidi, hata wale ambao walihama baada ya nyumba zao kuonekana kwamba hazina maana. Akifika hapa anaweka gari ng'ambo ya pili, anapata shida ya kuvuka kwenda ng'ambo ya pili tena. Kwa hiyo wengi wakazi wameongezeka toka mwezi wa nne, ongezeko la watu limeongezeka sana. Siku moja wakati nimemruhusu mtumishi mwenzangu anaitwa Mwinjilisti Neema Philip, natoka ofisini, baadaye kidogo akanipigia simu akaniambia, mchungaji, naomba unisaidie. Nikamwambia kuna nini? Nikamwambia tumedumbukia kwenye maji hapo bondeni. Kwa hiyo si tu wa raia wa kawaida, lakini pia hata watumishi si wenyewe ilikuwa inatupa changamoto kubwa sana. Kwa hiyo ilivyotengeneza daraja, namuuliza mwinjilisti hata kuwahi ofisini sasa hivi anawahi kwa kweli. Anaambia mchungaji hata gharama zinapungua. Sababu alikuwa anawaza anatoka na pikipiki anafika hapo, unaanza ile gharama tena kuruka kwenye mtumbwi, unafika ng'ambo ya pili tena anachukua pikipiki. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana sana.
Kwa jina anaitwa Njiku Salum Kisuda, ni mkazi wa Mbweni, mtaa wa Maputo. Kwa eneo hili ambalo tuko hapa ni eneo ambalo linaleta shida kwa wakazi wa Mbweni na Kiembeni.
ambaye huwa wanapata shida kama endapo mvua zikinyesha kubwa. Na changamoto kubwa ni kwamba maji huwa yanakuwa ni mengi sana kipindi mvua zimenyesha. Kwa sasa ilipojengwa hili daraja linatusaidia kuondoa changamoto zile ambazo zilikuwa zinatupata za kutumia mitumbwi pamoja na daraja la mbao. Kwa hiyo tunawashukuru waliofanya hilo jambo la kutuletea daraja hilo, tunawashukuru. Kwa hiyo kama serikali wao wanajua watafanyeje kutujengea daraja ambalo litakuwa la kudumu kwa mazingira tulionayo, kwa sababu wakazi wa Mbweni na Kiembeni ni wako wengi sana, watu ni wengi, na miongoni mwa miji ambayo inakuwa kwa haraka ni miongoni mwa miji ambayo ni Kiembeni, Kiharaka na Ziminane. Pako huko mbele kuna miji mingine inaitwa Masaki. Kwa hiyo watuletee daraja kwa sababu mazingira yaliyopo ni mazingira ya changamoto tunaoipata kipindi mvua zimenyesha kubwa. Hivyo sisi tunashukuru kwa hili daraja tutakao kuwa tunatumia kwa sasa hivi. Pia tunawashukuru wametuwekea taa ambazo zinatusaidia kupata mwanga ambako tunapita kipindi cha usiku. Kwa hiyo tunawashukuru kwa juhudi walizozifanya. Mungu awabariki ili waweze kuendelea kufanya majukumu ya taifa.